Wasilisho la kwanza ameeleza vizuri sana, tukasikiliza, nikaacha wasilisho la pili likiendelea na zile mashine, namna ya kuzipata, namna ya kuzitumia, namna ya kuzitunza. Lakini katika lile wasilisho la kwanza, mwasilishaji alisema kwamba taasisi ya chakula na lishe ingetuwezesha angalau kupata mashine za kuanzia. Kwa hiyo nimepata mrejesho kwamba tutapata kwenye hizi halmashauri ambazo tumo humu ndani, tutapata hizo mashine. Namshukuru sana mkurugenzi mtendaji kwa jitihada hizo. Lakini pia sasa, kwa sababu tayari tumeshaonyeshwa njia kwenye mipango yetu na bajeti inayokuja, tujitahidi na sisi tutenge pesa kwa ajili ya kuwanunulia hawa wazalishaji wetu wa chumvi ili tuweze kuunga mkono nguvu za taasisi ya chakula na lishe ambao tayari wametuonyesha njia. Niamini kabisa kwamba tutashirikiana pamoja kuhakikisha kwamba mashine hizi ambazo tunazipata sasa kutoka kwenye huu msaada ambao tumeahidiwa tutazitunza, halafu na sisi tutajipanga tena kupata mashine nyingi zaidi. Lakini mimi niwaombe wawezeshaji, zile mada mlizokuwa mmewasilisha hapa ziende kwenye halmashauri. Wapo wadau wengi, tunanunua chumvi kienyeji yenyeji tu, tunanunua chumvi bila kuelewa kwamba tunanunua chumvi, kumbe tunatumia sumu. Maana inaweza kuwa sumu kama haina madini joto. Tunaomba kwamba mtusaidie ili tuweze kwenda kusambaza taarifa hizi kwa wenzetu ambao hawamo humu ndani.
Wale wazalishaji chumvi na wasimamizi wenyewe. Kwa mfano kama sasa hivi tumeweza kureview ile training manual ambayo ilikuwa inawafundisha wazalishaji chumvi namna bora ya kuzalisha. Kwa hiyo kuna vipengele ambavyo tumekiongeza, ikiwemo kipengele cha mpango jumuishi wa namna ya kuchanganya chumvi na madini joto. Vile vile taasisi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tumeweza kununua mashine za kisasa zinazotumika kuchanganya chumvi na madini joto. Mashine hizi mtaalamu atatuelezea zina uwezo mkubwa wa kufanya kazi, na taasisi imefanya jitihada, tumefanikiwa pia kwa mwaka huu tutapata mashine nyingine 5 ambazo zitazalishwa na wataalamu wetu wa VETA, then hizi mashine zitasambazwa katika baadhi ya halmashauri zinazozalisha mashine ambazo zitasaidia kuchangia kwanza ile azma ya serikali yetu ya kuweza kusukuma uchumi wetu angalau uwe ni nchi serikali ya viwanda.
Angalia kwenye production bado tunakuta kwamba kuna asilimia kubwa tu ambayo inazalishwa ya chumvi isiyo na madini joto. Tukija kwenye ulaji au utumiaji consumption, bado tunajikuta hatujafika target ile ya asilimia 90 ya kaya zote ambazo zinatakiwa hapa nchini zote zinatumia chumvi yenye madini joto ya kutosha. Kwa hiyo tukafikiria sasa tunafanyaje? Kwa hiyo wadau wenzetu kwa kushirikiana na TFNC tulifanya kama review ya kuangalia hii program ya USCI, strategy ya USCI, kwa nini ina fail, kitu gani kimetokea, nini kifanyike. Kwa hiyo proposal, yani ilishauri recommendations kwamba kuna issue za kufanya salt consolidation. Na tulivyopata huo ushauri tukawaita wadau wote wa chumvi, tukakaa pamoja, tukaangalia, tukakubaliana kweli ni vyema tufanye implementation ya hiyo salt consolidation katika nchi yetu. Na kitu kizuri zaidi kati ya hiyo salt consolidation, njia mojawapo au modo mojawapo inahusu moja kwa moja uanzishwaji wa vikundi kwa hawa wazalishaji chumvi wadogo ambao inaitwa group model. Hawa wazalishaji wadogo watakuwa supported, kuelekezwa, kuelimishwa jinsi gani ya kuanzisha hivyo vikundi, na vitakuwa kisheria, kwa maana ule uanzishaji wa vikundi kisheria atahusika community development officer, mwanasheria.
Tangu mwaka 1994, baada ya kuwa tumekubaliana kwamba tutafanya huu mkakati wa Universal Salt Iodization, kwamba chumvi yote inayozalishwa nchini itawekewa madini joto, tukaanzisha pia TASPA. Mwenzangu aliieleza hapa. TASPA inasema ni Tanzania Salt Producers Association.
Na tumeianzisha makusudi kwamba hawa wazalishaji chumvi wote wawe kwenye kikundi ambacho wanatambulika. Sawa. Hii TASPA imepewa majukumu kwanza kuregister hao wazalishaji ambao wako Tanzania, moja. Pili, kuweza kama kuna uhitaji wa kuwafundisha hao wazalishaji chumvi, kwa kupitia wao pia tunaweza tukawapata hao wazalishaji chumvi na kuwafundisha.
Nikiwa mpokea mafunzo leo, katika mafunzo haya ya kujifunza mashine ya kuongeza uchanganyaji wa madini joto na chumvi, tunatarajia kupokea mashine hizo ambazo zipo katika tuseme hatua ya mwisho ambapo zitatambazwa katika halmashauri za mkoa wa Tanga ambao ni wazalishaji wakubwa wa chumvi. Mashine hizo zitatusaidia kuchanganya chumvi na madini joto. Kama mnavyofahamu, tatizo la upungufu wa madini joto nchini ni tatizo la tatu kwa ukubwa, na kiwango cha matumizi ya chumvi ambayo imeongezwa madini joto ni 61% tu. Na hizi tuna imani kwamba tutakuwa tumejipanga vya kutosha sisi na timu nzima ya halmashauri ya jiji la Tanga kuweza kuhakikisha chumvi yote ambayo itatumika katika halmashauri ya jiji la Tanga na mkoa wa Tanga kwa ujumla ambayo iko salama, kwa sababu kama unavyofahamu madini joto yanapotea sehemu ambayo kuna joto kali sana, miali ya jua, lakini pia swala la unyevunyevu. Kwa maana tukipata mashine hii, hata wale wazalishaji wadogo wadogo wao kama hawana uwezo wa kuinunua, lakini kwa jinsi ambavyo tunatarajia kujipanga, ina maana watakusanyana wao kama wazalishaji wadogo wadogo na kuweza kukusanya hiki kiwango cha chumvi ambacho wamekizalisha kutoka katika mashamba na majiko katika sehemu moja, ili chumvi hizi ziweze kuchanganywa kwa pamoja na ziweze kufikia kwa mlaji. Na tumeambiwa kwamba mashine hii kwa dakika moja ina uwezo wa kuzalisha karibia tani 6 katika dakika moja. Kwa hiyo tuone kwamba hii mashine ina ubora kiasi gani, lakini pia iko faster kiasi gani. Kwa hiyo nawaasihi wazalishaji wadogo wadogo wa chumvi na wale wakati wajipange kwamba mpango mzuri sasa hivi umefika wa kuweza kuipata chumvi ambayo itakuwa imechanganywa kwa madini joto ya kutosha iweze kumfikia mlaji.